Changa ni Team Manji Original, Wakongwe na grupu la Nyuki makao makuu. Leo Ali tunakukabidhi 5,289,451. Hii 289,000 iliyozidi, inawezekana watu wanasema hujaoa, sina hakika, lakini kama hujaoa una mpenzi, kama una mpenzi una rafiki, waliguswa na tukio hili la wewe kufungiwa ama kupigwa faini, wakawa wanahangaika kwamba mtu wetu atapata wapi hii milioni 5. Hii iliyozidi bwana, nenda kawape wakutengenezee chakula kizuri, wakutengenezee supu nzuri, waambie huyu hawa ndio wana Yanga. Katika hizi hela yako mabunda matano hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Hili moja limezidi 289,000. Kwa tunakukabidhi 5,289,000 kwa ajili ya kwenda kulipa faini yako. Ombi letu kwako, Yanga hatuhitaji msemaji bubu. Yanga umeambiwa ukae na tahadhari kwa muda wa mwaka mmoja. Na sisi hatukutumi kwamba ukakose maadili, ila tunakuambia lile ambalo ni la Yanga kalisemee bila kujali kwamba hili ni la upendeza wakubwa ama liupendezi. Mradi linawapendeza Yanga kaseme. Yanga tunakuomba hii iwe ni chachu kwako kwamba wana Yanga wako na wewe. Kapambane kwa kujitetea klabu yetu, kwa sababu klabu yetu haiwezi kuwa na msemaji bubu. Mwisho tukutakie kila laheri Ali, na pole sana kwa yale kukuta. Yanga wanakupenda na ndio maana mfanya hiki. Tunashukuru sana wana.
Nitakuwa nizungumze.
Lazima utoe shukrani. Tushukuru.
Imezidi 200,089. Mzee Shabani ameelekeza kabisa hela hii iende wapi. Kuhakikishie mzee wangu umetengeneza bomu. Awali ya yote tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka leo hii tumekutana hapa. Lakini tunaamini Mwenyezi Mungu huyu huyu ambaye ametujalia sisi uhai na afya njema kawapa mitihani wanayanga wenzetu. Kuna wengine saa hizi wapo katika kundi ambao walichanga lakini wamepata shida moja au mbili tatu. Kwa kauli moja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mazuri, zile changamoto zote ni rehema zake yeye. Lakini la pili, niwashukuru sana. Niwashukuru sana na niseme asante kwa wanayanga wote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na mchango ambao leo hii mmekuja kunikabidhi kama sehemu ya kuguswa kwenu na kilichotokea ili niweze nikalipe hii fine, lakini nilipokea pia simu nyingi sana, nilipata message nyingi sana za pole na wanayanga wakinionyesha kwamba tuko pamoja kwenye hili. Na hii ieleweke vizuri, ieleweke vizuri mzee wangu, hata wenye mamlaka ambao watakuwa wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, si kwamba Yanga wamekaidi maamuzi yao. Yanga wameheshimu maamuzi ambao wameyatoa, na wanayanga hao hao ambao wameheshimu maamuzi walioyatoa ndio wamechanga kiasi hiki cha faini kiende kikapelekwe. Kwa maana yake tumeheshimu mamlaka kwa tathmini yao na walichokiamua, na wanayanga kwenye heshima hiyo ya mamlaka wakaona hapana, ili sio la msemaji peke yake, liwe wetu wote tuweze kuhakikisha tunailipa hii faini. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru pia kwa wale ambao nilisema walinipigia simu, walinitumia message. Ama hakika nimeona kwa vitendo maana ya timu ya wananchi na nimeelewa kwa nini kauli mbiu yetu ni daima mbele nyuma mwiko. Huwezi kujua umoja na upendo wa watu kama haujauhitaji. Maana anasema huwezi kujua unapendwa kama haujahitaji kuonyeshwa hayo mapendo yenyewe.
Kwa hiyo katika hili mimi nimeona mapenzi makubwa ya wanayanga na nitalithamini hili katika kipindi changu chote cha kazi na cha nje ya kazi, kwa sababu maisha yetu ya kazi mara nyingine ni mafupi. Unaweza kuondoka hapa mkataba umeisha, unaweza kuondoka hapa kwa kuumwa, unaweza kuondoka kwa shida yote. Kwa hata nikiwa nje ya kazi hii bado nitakuwa balozi mzuri wa kuwasemea wanayanga kwa upendo na umoja na mshikamano ambao wako nao. Kwa kipekee kabisa niwapongeze pia watu ambao wameainishwa hapa kama walishiriki kwa moja kwa moja kuchangia. Nimeona kuna watu wa Yanga Influencer, na hawa Yanga Influencer mratibu wetu hapa ameeleza vizuri kabisa. Sio kwamba wao ndio wametoa kiasi chote hicho. Wao wana mchango wao, lakini wao walikuwa daraja la kuwaunganisha wanayanga duniani kote kuweza kufikia na kutoa huo mchango. Kwa hiyo walitengeneza namba ya simu kwa ajili ya wanayanga kuchangia. Na uzuri bwana, Yanga Influencer ni wasomi. Hapa wamekuja na ushahidi wote wa miamala yote iliyofanyika hadi kufikia kiasi hiki cha shilingi milioni 4,024,000 ambayo imeletwa hapa. Hii yote ni nyaraka za mitandao ya simu ambayo ilichangishwa imeletwa hapa. Kwa maana yake kwenye hizi karatasi zote mnazoziona hapa, hizi ni hela za wanayanga kutoka sehemu mbalimbali ambako waliungana kupitia platform ya Yanga Influencer na wao wakaweza kuchangia. Lakini niwashukuru sana kanda zote tatu za Dar es Salaam kwa maana ya Kinondoni, Ilala na Temeke kwa kuungana pamoja kuweza kunichangia. Niwashukuru magrupu ya WhatsApp yote ambayo walifanya hamasa yao kuweza kutuma michango yao. Nimeona grupu la wakongwe. Wakongwe hao sio wala kubambuzi hao. Hawa ni wakongwe wa Yanga. Si ndio bwana? Yeah. Sio wakongwe wa mbuzi hao. Hawa ni wakongwe kweli. Niwashukuru pia Team Manji Original na ndugu zangu wa Nyuki makao makuu ambao kwa pamoja na nyie mliweza kuhamasisha tukaweza kupata hichi kiasi, na tutakwenda kumkabidhi kwa sababu taratibu kiasi hiki kinatumwa kwa njia ya kitaasisi kwa maana ya benki. Haturuhusiwi kwenda pale kupeleka. Na kama ingeruhusiwa hii, maana yake kesho alfajiri tungeweza kwenda kunywa supu pale. Tungeweza kwenda kunywa supu, lakini ni jambo haliruhusiwi. Kwa hiyo tutakwenda kukabidhi hichi kiasi kwa watu wetu hapa wa fedha ambao wao watafanya mawasiliano na watu wa fedha wa shirikisho, alafu kitatumwa. Kwa baada ya hapo na kusema asante, neno langu la mwisho ni kuwaomba wanayanga sa upendo huu uendelee. Upendo huu uendelee baina yetu. Tumekuwa tukishirikiana kwenye matukio mbalimbali, matukio ya kuja viwanjani, lakini pia matukio ya kijamii tumekuwa tukikutana, na kauli mbiu yetu imekuwa umoja. Yanga imetukutanisha na Yanga imetufanya kama familia. Kwa hiyo tuulinde umoja wetu, ilinde familia yetu, isiwe tu kwa msemaji, ikiwa kwa mtu mwingine yoyote katika sisi ambaye ni mwana Yanga mwenzetu kama tatizo lolote, na sio tatizo tu, hata kwenye heri. Maana yake tusiwe watu wa kushikana kwenye shida tu mpaka kafika hatua mtu akaomba shida. Ikiwa kwenye shida mtu anaweza kuja kuomba kuumwa ili achangiwe. Basi tushikamane pia hata kwenye heri. Mtu anataka kuoa, tushirikishe wanayanga. Sisi bado ni familia. Si ndio bwana? Sisi bado ni familia. Tunakutana kwenye sehemu nyingi. Huo mpira wenyewe ni sehemu ya starehe ambayo unatukutanisha. Na alhamdulillah Yanga kweli inatupa starehe, tunakuwa tuna enjoy kweli kweli. Tumekuwa tukisafiri hapa kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali, na wenzetu wa mikoani pia wamekuwa wakisafiri wakija Dar es Salaam kwa ajili ya mechi mbalimbali. Maana yake ni familia. Na kwenye kikao chetu cha awali nilipokuwa nazungumza na mratibu hapa na viongozi wa influencer, kawaambia mwisho wa msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tumekuwa na desturi kama Yanga kuwa na sherehe ya kuukaribisha msimu ambao tunasemaga ni kilele cha wiki ya wananchi. Lakini msimu unavyoisha uwaga hatukutanagi sasa wana Yanga. Kwa hiyo mwaka huu shirikiana na waratibu hawa wa mikoa mbalimbali, shirikiana na ofisi yetu ya idara ya wanachama hapa, mwaka huu inshallah msimu utakumalizika, Lazima tuwe na tukio la wanayanga tena kukutana, kushukuru na kujipongeza kwa msimu ulivyokuwa. Hili nimemwahidi mratibu na nimesema nilizungumze hapa mapema ili waratibu wa mikoa mingine waweze kusikia, viongozi wa matawi mengine waweze kusikia kwamba mwisho wa msimu huu, bila kujalisha, manake mtu asije akaenda na sherehe kwamba tumechukua ubingwa anajiandaa sherehe za ubingwa. Hapana, hizi ni sherehe zetu wanayanga za kukutana na kuufunga msimu. Tutakutana matawi yote ya Yanga, yote ya Yanga Tanzania nzima, tutakutana kwa ajili ya kupongezana na kuzungumza msimu ulivyokuwa na kujipanga kwa ajili ya msimu unaofuatia. Kwa hiyo hilo nimelisema hapa mapema ili na sisi tukaanze kujiandaa, tupeleke ujumbe huu kwa wenzetu. Matawi ya Yanga yote tutakuwa na shughuli yetu. Sasa shughuli ya Yanga kawaida huaga hainaga udogo. Shughuli ya Yanga itakuwa kubwa, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuwa shughuli kubwa na ya mfano ambayo naamini watu wengine hawataweza kuiga hizo standard. Unajua kuna standard nyingine zikisetiwa ni ngumu kuziiga. Kama ya Durban ni ngumu kuiga. Yaani kuna standard nyingine mtu ukiseti mashabiki labda 100, 200 wanasafiri kutoka Dar es Salaam wanaelekea Durban kuisupport Yanga Afrika. Hizo ni standard ambazo ni ngumu mtu mwingine kuzifikia. Unaweza kupeleka machawa wawili watatu, lakini kupeleka mashabiki 200, 300 wakasafiri siku tatu siku nne, wako na bendera ya taifa, wako na bendera ya Yanga Afrika, wanakwenda kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la CAF. Hilo sio jambo la kila mtu ndugu zanguni. Halihitaji mimi niseme muone kama si jambo la kila mtu. Mmeshuhudia. Na napokea message nyingi sana mratibu, watu wakisikitika, nyie mliweza vipi na nini? Jibu ni lile lile kwamba hii ni timu ya wananchi. Wananchi wakitaka jambo lao, jambo hilo linafanyaje? Linakuwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo, na mratibu kiniruhusu kwa ruksa yako, kwa sababu tuko na waandishi hapa, nitumie pia jukwaa hili hili niwape ratiba sasa ya kombe la Muungano, ili sasa Watanzania waweze kujua ratiba kamili ya kombe hili na safari ni lini na nini mtakiwa mfanye kama wanayanga kwenye kombe hili. Upande wa safari, timu yetu ya Yanga inatarajiwa kuondoka hapa siku ya kesho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutaondoka hapa Dar es Salaam, tutaelekea Unguja. Tutaondoka hapa na boti ya saa 6 mchana. Tukifika Unguja pale tutapumzika pale kwa masaa yasiyozidi 4, kwa maana tutakwenda kwenye hoteli ya Madina pale kupata lunch na kuzungumza na wanayanga wa pale Unguja ambao watakuja kutupokea. Baada ya pale majira ya saa 10:30 jioni timu itaondoka sasa Unguja kuelekea Pemba kwa njia ya ndege, na tutaondoka makundi mawili. Kuna kundi la kwanza litatangulia na kundi la pili litafuatia. Tutaondoka wote kwa njia ya ndege. Tunaondoka hapa na msafara wa watu 50 kutoka Dar es Salaam kuelekea Pemba, na msafara huo utakuwa na wachezaji 25. Wachezaji 25. Na hapa nipaweke sawa kwa sababu nimekuwa nikipokea message, nimeona mijadala mbalimbali kwenye magrupu ya Yanga, lakini pia tumepata simu nyingi kutoka visiwani Unguja na Pemba. Bwana sasa ametuletea kikosi cha watoto huko. Na sisi tunataka tupate burudani ile ya Yanga yenyewe. Niwahakikishie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga, kikosi kinachosafiri kesho kuelekea Pemba kwa ajili ya michuano ya Muungano ni kikosi kamili cha Yanga Afrika. Na kuonyesha kwamba tumedhamiria kupeleka kikosi kamili, mchezaji wetu Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na majeraha ambayo alimweka nje kwa siku 10, kesho na yeye yupo kwenye safari. Maana yake kama siku hazijatimia ataponea huko huko. Huko huko Pemba. Wako wachezaji ambao kwa sababu mbalimbali ikiwemo majeraha, na nyinyi mnafahamu kama kina Aucho, hao hatutakuwa nao. Lakini wale wote ambao mnawajua kwenye kikosi cha Yanga Afrika kesho wataondoka hapa pamoja na msafara huo kuelekea Pemba. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wa Unguja, wana Yanga wa Pemba, inakuja Yanga kamili, booster yote ya Yanga Afrika itakuwa hapo kwa ajili ya kombe la Muungano. Na Yanga tukifika mahala automatic mahala hapo panachangamka.
Kwa sababu Yanga tunaga shughuli ya kawaida kawaida. Nimesikia baadhi ya timu zimekuwa zikilalamikia Zanzibar kwamba sio kwao, wanateseka na kisiwa cha Zanzibar. Sasa tuwaambie kwa kauli moja yenye nguvu, wenye Zanzibar yetu tunakuja. Wenye Zanzibar yetu tunakuja. Twaja. Tena tuiweke hivyo. Wenye Zanzibar twaja. Hiyo imekaa vizuri hiyo. Sio Lwatan eh? Mkaiweke vizuri hiyo, wenye Zanzibar twaja. Hatutaki maneno maneno, sisi pale ni kwetu. Uwanja wowote popote Zanzibar ni nyumbani kwa Yanga, tutatwanga. Mtu kama boli hujui goli hili unaweka huku, usisingizie Zanzibar. Ni shida zako wewe na kocha wako. Wewe na kocha wako. Kama goli upana ule ukaweka nje, sio shida ya kisiwa wala sio shida ya uwanja, ni wewe na kocha wako. Rudini mazoezini mkafundishane kufunga. Tunakwenda kamili kufunga, na ikiwezekana watupunguzie magoli, baki hivi, isiwe kubwa, kibaka goli hivi tuweze kufunga. Hatuna shida sisi Yanga. Wenye Zanzibar yetu twaja. Kesho inshallah. Wenye Zanzibar yetu twaja. Tunakwenda wenye Zanzibar yetu. Kama mna t-shirt tengenezeni kabisa. Wala msiwe na wasiwasi. Wenye Zanzibar yetu twaja. Tunakwenda sisi. Hatutaki kusikia visingizio vya mtu yote. Na tuwashukuru timu zote ambazo zimethibitisha kushiriki kutokea bara na kule visiwani. Lakini tuwaambie mashindano haya na timu 8 na bingwa ni mmoja. Na huyo bingwa ni Yanga Afrika. Kushiriki sio shida. Shida ni kuchukua kombe Yanga atakapokuwa amekuja na yeye. Kwa hiyo tunakwenda Pemba kwa lengo la kuchukua kombe la Muungano inshallah. Sisi ni mabingwa mara 5 wa hili kombe, ni mabingwa mara nyingi, na tunakwenda kuongeza kombe lingine la 6. Tunaamini tunayo timu nzuri, tunayo technical bench nzuri, na inshallah tutakwenda kupata matokeo mazuri pale Pemba. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam ambao mtapenda kusafiri, timu yenu msiiache na unyonge pia kule. Njooni kwa wingi tuje tuisupport timu yetu. Kule pia apartment zipo. Apartment zipo, mtakaa mtaenjoy. Japo kidogo Pemba tofauti na Unguja. Kwa hiyo mje na akili zenu timamu. Ni kweli Pemba hakunaga maneno mengi. Kikutwa mkeka. Watu hawataki story nyingi, sio ilikuwaje, sio na nini. Kwa hiyo huenda mkaja mjajipanga mkarudi na familia. Kwa hiyo niwaombe sana mje kwa wingi jamani, timu yenu mje muisupport, tutakuwa na burudani nyingi. Na nimewaambia waandaaji wa mashindano, sisi kila baada ya mechi kesho yake tutakuwa tuna msondo pale, tutakuwa tuna jambo tunafanya kwa ajili ya kuihamasisha pia Pemba, watu waweze kufahamu sehemu mbalimbali za kutembelea, watu waweze kuifahamu Pemba pia kwa ukubwa wake. Yako matukio ambayo pia serikali ya Zanzibar imetuhusisha kama club, ikiwemo wiki ya afya ya Zanzibar. Unajua Zanzibar pia ni miongoni mwa kisiwa ambacho kitahodhi michuano hii ya CHAN na AFCON. Kwa lazima wageni wajue kwamba pia Zanzibar ina ukubwa wake. Ziko hospitali kubwa ambazo unaweza kufikia pale na ukapata tiba. Watu wasiwe na wasiwasi. Tukawaonyeshe kupitia Yanga vivutio mbalimbali vya Zanzibar, lakini pia sehemu mbalimbali za huduma za afya ambazo zitapatikana Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe hayo yote kuyafanikisha, hitaji wanachama wetu je kwa wingi tuweze kuyafanya kwa pamoja. Naamini mkurugenzi wetu wa wanachama Ibrahim Samuel bado yupo hai na ana nguvu. Na kwa hiyo itakapohitajika jukumu lake atalifanya. Lengo ni kuhakikisha wanachama wa Yanga tunakuwa kwa wingi Zanzibar na tunakwenda kuichangamsha hii michuano iwe na mvuto wa aina yake. Lakini pia tukija kwa wingi, maana yake siku ya tarehe 28 tutapata nafasi ya kuomba dua nyingine kwa pamoja kama wana Yanga, kuiombea kheri dua timu yetu. Kwenda kwenye mchezo wa tutakuwa nusu finali nafikiri. Kwa tarehe 28 tutakuwa na dua pia maalum Zanzibar Ya kuombea Yanga na mchezo wa nusu fainali wa kombe la Muungano. Dua timu yetu nusu fainali ya kombe la Muungano iweze kufanya vizuri. Mungu atusikie. Uzuri unajua tuliomba dua Manyara. Dua Manyara Mwenyezi Mungu alituitikia. Ni vile tu offside nini vijara. Lakini dua yetu ilienda ipasavyo. Kwa hiyo tunaamini pia tutakwenda kuomba dua nyingine Zanzibar, Yanga yetu ifanye vizuri nusu fainali ya kombe la Muungano. Yanga oye! Yanga oye! Asante sana Matias.
Shukrani. Tumalize.
Ngoja, sogea kwenye picha. Karibu kwenye picha. Muhimu sana picha.
Familia.
Mwenyekiti, naomba picha yangu peke yangu. Nani? Narumbe.
Familia.
Mwenyekiti muhimu.
Samahani waandishi kidogo.
Influencer.